Tuangazie sasa masuala ya siasa ambapo chama cha Jubilee kimekashifu kile kimetaja kuwa mashambulizi ya kisiasa yanayoendelezwa na baadhi ya viongozi wanaoegemea serikali jumuishi dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Chama hicho kimeonya kuwa hatua hiyo inaashiria kupungua kwa nafasi ya demokrasia na kutovumilia maoni kinzani. Wakiongozwa na Fred Matiang'i, viongozi hao waliozungumza jijini Nairobi walisisitiza kwamba rais huyo wa zamani alikuwa akitekeleza haki yake ya kikatiba akitoa maoni kuhusu masuala muhimu ya kitaifa.
Viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na mwaniaji wake wa kiti cha urais Fred Matiang'i wamedai serikali inaendeleza ubaguzi wa kisiasa kufuatia ukosoaji mpya unaomlenga rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Language that is being used by some of these leaders in reference to President Kenyatta is shocking. Even we ourselves as members of Jubilee, and we have said this before, and maybe because we are a party that has governed, we will not even allow and encourage our members to use that kind of language against President William Ruto, because it's indecent, it's unbecoming. We want to build a decent society, and a society that upholds truly the principles of democracy and decency.
Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao walisema mashambulizi dhidi ya rais huyo wa zamani yanaashiria ugumu wa walio madarakani kukumbatia maoni kinzani katika nafasi ya demokrasia nchini.
The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? And we are reading now the Kenya National Bureau of Statistics, a public sector government agency, has told us clearly with data and statistics that two-thirds of the stories they have been telling us are just blatant lies.
Walishikilia kuwa matamshi ya hadharani yaliyotolewa na Uhuru kuhusu uongozi yanaambatana na haki zake za kikatiba na kuonya kwamba majaribio ya kuzima sauti kinzani yanatishia kanuni za kidemokrasia. Viongozi hao pia walikashifu vitisho vya kuondoa maslahi yanayotolewa kwa rais mstaafu, wakitaja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria na inayochochewa kisiasa.
We are particularly concerned and indeed alarmed by reckless statements from certain political actors threatening punitive action against the former president, including the suggestion that his retirement benefits could be withdrawn. Such statements are not only constitutionally untenable, they represent a dangerous erosion of the respect and dignity accorded to the office of the president, both past and present.
I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it. And then he's focusing on going on with his life. I think it's upon the conscience of those who are in leadership to respond to that question.
Wakati huo viongozi wa Jubilee walikosoa mpango unaolenga kuweka ushuru kwa biashara za mitumba, wakisema mapendekezo hayo yanatishia kuongeza mzigo kwa wafanyabiashara wadogo na maelfu ya Wakenya wanaotegemea sekta hiyo.
We have introduced, you, I don't know where they live. They live in some alternative universe. But my parting words are this, fellow Kenyans, don't lose hope. Don't give up hope. 14 months down the road, we will turn the corner. We are going to change things.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.